Kwa kipindi cha mwaka 2021 watu 1245 walipoteza maisha na wengine 2023 walijeruhiwa kutokana na ajali za barabarani. Achilia mbali mali na miundombinu ya barabara ambayo iliharibika kutokana na matukio hayo ya ajali. Taarifa hizo zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 56 walipoteza maisha na 65 kujeruhiwa katika hayo matukio ya ajali. Hivi karibuni Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tumekuwa tukichukua hatua thabiti za kudhibiti ajali za barabarani, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu kwa makundi mbalimbali ya watumia barabara, wakiwemo wanafunzi wa shule za msingi ambao wamekuwa waathirika wakubwa wa ajali hizo. Mwaka huu katika kuendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi mbalimbali nchini, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tukishirikiana na shirika la Amend tunatarajia kuendelea na mradi wa mahakama ya watoto ambao utahusisha shule za msingi za jijini Dar es Salaam, kipaumbele kikitolewa kwa shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Leo kama alivyozungumza kamanda, tunaungana na wenzetu wa Jeshi la Polisi kikosi cha traffic kuzindua mradi huu wa mahakama ya watoto ambao tunakwenda kushirikisha shule zetu za msingi za serikali ndani ya jiji letu la Dar es Salaam, halmashauri zote tano ambazo tutachagua shule zenye uhitaji ama zenye changamoto kubwa ya usalama barabarani, tukishirikiana na wenzetu wa Jeshi la Polisi kikosi cha traffic katika kuhakikisha kwamba shule hizo zinanufaika moja kwa moja na mradi huu, lakini shule hizo tunapata watoto ambao watapata mafunzo maalum, na mafunzo haya yatawasaidia wao kutoa ujumbe moja kwa moja kwa madereva ambao wataonekana wanakiuka au wanavunja sheria za barabarani kwenye maeneo haya ya shule, kwa mfano kwenda mwendo wa kasi kwenye maeneo ya shule, kutosimama kwenye vivuko vya pundamilia na kutotii zile alama ambazo ziko kwenye maeneo yetu ya shule. Lakini kwa kipaumbele zaidi tutaangalia namna ambavyo shule zenye mahitaji maalum zitanufaika moja kwa moja na zitashirikishwa kwenye mradi huu.